Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwenye hili naomba niseme very clear. Kuna msemo unasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe. Kuna sababu ya kumnyonga mtu kama kuna haki unahitaji kumpa. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani, Wanasegerea mnisikilize ili msije mkadanganywa. Alipoingia madarakani, yeye kama mama, yeye ni mama ambaye amewazaa vijana wa kiume na wa kike. Akasema marais wenzangu walionitangulia walikuwa wanatoa mikopo iliyokuwa inaitwa mikopo ya riba nafuu. Alipowaangalia wanawake wa Kitanzania, akawaangalia vijana na wenye ulemavu, akawaona vijana jinsi mnavyokwenda kuvuta bangi kwa sababu hamna kazi za kufanya, na wengine shule hamjaenda na hivyo hamwezi kuajirika. Akawaona akina mama ambao wote tunafahamu akina mama wengi wetu shule hatujaenda, uongo kweli? Kulingana na mazingira yetu ya Kiafrika. Akasema mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila mwanamke wa Kitanzania na kwenda kushusha fedha katika kila halmashauri. Hiyo fedha kina mama na vijana na wenye ulemavu wakopeshwe fedha bila riba hata shilingi ngapi. Kwa hilo naomba tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nimesema hivyo? Zile fedha ni za kwetu, ni kodi yako wewe na ya kwangu mimi, wala sio pesa za Mheshimiwa Rais. Lakini alipoingia madarakani akasema wacha nishushe fedha hizo akina mama nao waweze kujikwamua kiuchumi, lakini wajenge heshima katika ndoa zao. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wamama unaowaona hapa wote wa jimbo la Segerea, wote nimewafikia katika mitaa yao, nimewafikia katika kata zao, na tarehe 9 mwezi uliopita tulikuwa na kongamano la wanawake 12,770. Wote kwa pamoja wanasema hawajawahi kupata mkopo ule wa 10%. Wale mnaosema mjawahi kupata hiyo mikopo, nyosheni mikono, nyosheni mikono namna hii. Wanasegerea, nisikilizeni niwaambie, kwenye hili wa kumlaumu sio Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye hili wa kumlaumu sio serikali ya Chama cha Mapinduzi, wa kumlaumu ni mbunge wenu Bona na madiwani wenu 13 wameshindwa kuwafikishia fursa zenu ambazo kimsingi fedha hizo ni kodi zenu ninyi wenyewe.